Idara za usalama za Marekani zinazosimamia utayarishaji wa sherehe za kuapishwa kwa rais mteule Joe Biden wana dhamira ya kuepusha kutokea tena tukio lililoshuhudiwa wiki iliyopita katika majengo ya bunge ambako watu watano wamefariki na kadhaa kujeruhiwa. Maelfu ya maafisa wa kikosi cha ulinzi wa taifa kutoka majimbo kadhaa wanaletwa hapa Washington kuanzia mwishoni mwa wiki hii. Meya wa jiji hili Muriel Bowser anasema kwamba sherehe za kuapishwa Biden zinazusha changamoto ambazo hazijawahi kutokea kuanzia janga la COVID hadi vitisho vya wafuasi wa itikadi kali wa kulia.
People coming to demonstrate peacefully are very different than the people we saw storm the Capitol the other day.
Watu wanaokuja kuandamana kwa njia za amani ni tofauti kabisa na wale watu tuliowaona wakivamia majengo ya bunge wiki hii, na ninadhani itabainika kwamba watu hao waliovamia bunge walipangwa na kupata mafunzo.
And I think that it will be shown that those people were organized, trained people who went into that building.
Hapo jana Jumanne, wachunguzi wa idara ya upelelezi wa jinai FBI wanasema wamepokea karibu video na picha 100,000 kama taarifa na kufungua kesi 160 katika uchunguzi wake kutokana na uvamizi huo.
Strictly on sedition charges.
Tunazingatia zaidi juu ya mashtaka ya uchochezi. Tunachunguza na kuchukulia jambo hili kama juhudi za kupambana na ugaidi wa kimataifa au operesheni ya kupambana na ujasusi.
Kupambana na ugaidi wa ndani wa nchi kunazusha changamoto za kipekee za kisheria, anasema Said Javed Ali, mtaalamu wa masuala ya kupambana na ugaidi katika chuo kikuu cha Michigan.
Americans born and raised here that enjoy Americans born and raised here who enjoy protection under the Constitution, and they know where that line starts and stops in terms of how far they can go before they get over into the criminal side.
Unakabiliana na Wamarekani waliozaliwa na kulia hapa nchini wenye haki za kulindwa chini ya katiba na wanafahamu mahala pa mipaka yao hiyo inapoanza na kumalizika kuhusiana na hadi kiwango gani cha harakati zao wanaweza kufanya kabla ya kugeuka kuwa uhalifu.
Akizungumza na waandishi wa habari mapema wiki hii, Biden amesema hana uoga wowote wa kula kiapo nje kama ilivyo mila wakati wa kuapishwa kwa rais Marekani.
I think it's critically important that there be a
Siogopi, na ninadhani ni muhimu sana kwamba kuna hatua za dhati zinachukuliwa kuwawajibisha hawa watu wanaohusika katika uchochezi, kutishia maisha ya watu, kuharibu mali ya umma na kusababisha uharibifu mkubwa.
Kwa wiki kadhaa sasa, maafisa wa usalama wamekuwa wakifuatilia harakati kwenye mitandao ya wanaharakati wenye itikadi kali za mrengo wa kulia na wazungu wa baguzi wa rangi, wakiwahamasisha watu kuhusiana na shambulizi la Januari 6 dhidi ya majengo ya bunge. Hivi sasa maafisa hao wanazingatia katika kujitayarisha kupambana na ghasia zaidi kuelekea au kutokea siku ya sherehe za kuapishwa rais hapo Januari 20. Abdu Shakur Abud, Sauti America.